Kukamatwa kwa watu waliojihusisha na taarifa mbalimbali. Jana tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2020 alikamatwa mtu mmoja anayeitwa Albert Gaspar Msando. Huyu ni wakili wa kujitegemea na alikamatwa kwa kosa la kutoa taarifa za uchochezi dhidi ya serikali kuhusiana na gonjwa la corona. Kupitia video clip iliyosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huyu mwanasheria inaonyesha kwamba alikuwa anaelezea hali mbaya sana katika mkoa wa Arusha juu ya gonjwa hili la corona. Na wakati hana mamlaka ya kueleza lolote juu ya ugonjwa huu kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na viongozi. Ni mkoti moja kwa moja maneno aliyoweza kuyazungumza jana. Ukweli ni kwamba, na niseme bila kuficha, hali ni mbaya kwa Arusha. Hali ni mbaya, aliweka msisitizo. Na ndugu waandishi, nyinyi lazima mfike mahali muweke miguu chini, mseme ukweli ili wananchi, serikali na kila anayehusika atambue kwamba tupo katika hali mbaya ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua. Mkirudi nyuma na kuogopa kusema, tutazikana. Mwisho wa kumnukuu wakili Albert Gaspar Msando. Hali hii ilitoa wakati mgumu wakati anazungumza na waandishi wa habari kwa wananchi waliokuwa wanasikiliza. Na kauli hii alitoa wakati anatoa vifaa vya kujikinga na haya maradhi ya corona katika wakati akabidhi katika eneo la Kaloleni katika ofisi za chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha. Aidha, ikumbuke kwamba serikali ilitoa maelekezo kuwa wenye mamlaka ya kutoa taarifa juu ya ugonjwa huu wa corona ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Mganga Mkuu wa Serikali. Hili ni tamko ambalo kila mwananchi analielewa na anatakiwa aliheshimu, ya kisiasa na wananchi wote kwa ujumla. Hairuhusiwi kutoa taarifa za ugonjwa kama ilivyoelekeza serikali. Tunatakiwa tuheshimu, tuwaachie wale wenye mamlaka ya kutangaza na kutoa taarifa hizi wafanye hivyo. Na yeyote atakayethubutu kwenda kinyume kama walivyofanya hawa tuliowakamata, tutamchukulia hatua. Kwanza tutamkamata, tutamchukulia hatua kwa kumpeleka mahakamani ili aweze kupata haki yake kimahakama.